Kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Marahaba, niko katika mazingira ambapo panafugwa ng'ombe wa maziwa. Angalia walivyo watulivu mpaka nahisi raha mustarehe ya Sultan bin Jerehe. Mfugaji amewatunza kweli na wanapendana sana, wakati mwingine mpaka anawachezea mziki na wanafurahia, na wakati huo ndio wanatoa maziwa vizuri kabisa. Haya yote tutafahamu katika kipindi cha Boresha Kilimo hii leo. Ni Jumamosi nyingine tena tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia mchakato wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban. Ufugaji wa ng'ombe wa maziwa unahusisha kuwakamua na kuuza maziwa hayo. Ili kujenga biashara ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa yenye mafanikio na endelevu, unahitaji maarifa ya kutosha ya jinsi ya kufuga ng'ombe wa maziwa kwa ufanisi, ujuzi wa usimamizi mzuri na mpango mzuri wa biashara ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe hawa wanaweza kuchungwa wenyewe katika mashamba ya wazi au kufugwa chini ya mfumo wa zero grazing. Kuna mambo muhimu ambayo unafaa kuzingatia ili kuhakikisha ng'ombe wako wanakaa salama na wanakuwa na afya. Sawa sawa, hakikisha wanapata dawa ipasavyo na pia mazingira yao ya kutulia ili wasipate magonjwa, watengee sehemu nzuri ambapo watakwenda kuselelea na kutulia. Kama hapa pana sehemu nzuri ambapo ng'ombe hawa wanatulia. Ili kuelewa kwa fusuli kwa wazi mambo yote ambayo yanahusiana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, tunakutana naye Zipora Kawira ambaye ameselelea katika eneo la Suna Magharibi katika wodi ya Osweta 2.
Kwa majina naitwa Zipora Kawira Kiongo. Hapa kunaitwa Nyamome wa Sweta 2 Ward in Migori County. Sana sana najishughulisha na ufugaji wa ng'ombe hasa za maziwa, dairy animals. Pia mimi ni mtaalamu, I am a vet, mtaalamu wa kilimo.
Ng'ombe wa maziwa hutoa kiasi kikubwa cha maziwa katika maisha yake. Viwango vya uzalishaji hufikia kilele kati ya siku 40 hadi 60 baada ya kuzaa. Uzalishaji hupungua polepole baadaye hadi kusimamishwa kwa takriban miezi 10. Mambo yanayoweza kuathiri kiwango cha utoaji wa maziwa ni kama vile aina ya lishe anayopewa ng'ombe, kabila au aina ya ng'ombe, mbinu za ukamuaji, magonjwa mbalimbali haswa ya kiwele na pia idadi ya uzao, kwani mara nyingi maziwa zaidi hupatikana katika uzao wa pili hadi wa tatu.
Ukitaka ufugaji wa ng'ombe, ng'ombe ina manufaa mengi. Kwa number one, ng'ombe, ukiwa na ng'ombe unaweza kamua maziwa. Kutoka kwa maziwa unapata pesa, unakuwa uko self-employed. Kutoka kwa ng'ombe unaweza pata mbolea. Kwa hiyo mbolea, kwa mfano kama mimi nimeenda mbele kidogo nikatengeneza biogas. Hiyo biogas ndio huwa ninatumia kupika. Kwa hivyo kupika na kuni ama kutafuta gas ama kutafuta kitu yote, hiyo nilimaliza. Hiyo ndio ninatumia kwa upishi wangu wote. Kwa hivyo kwa ile samadi ng'ombe imetoa, ninaweza kutumia nayo kupika. Na inaweza ikapika, bora tu uijaze, inaweza ikapika for a long, long time. Bora tu ijaze kila siku.
Ng'ombe wa maziwa ni kama kiwanda ambacho hubadilisha chakula na kukifanya maziwa. Chakula hicho lazima kiwe na uwezo wa kuupatia mwili wa ng'ombe viinilishe vinavyohitajika kwa ajili ya ukuaji, nguvu na kinga. Viinilishe hivyo vinatakiwa kuwa na mchanganyiko wa wanga, protini, madini, vitamini na maji. Upungufu wa viinilishe unaweza kutokea mwilini ikiwa ulishaji wa vyakula hautazingatia mchanganyiko wa makundi yote ya chakula kadri mahitaji yake yanavyoongezeka. Ongezeko la mahitaji ya viinilishe mwilini linatokea kutokana na mahitaji mbalimbali katika hatua tofauti za ukuaji wakati wa ujauzito.
Wakati nilianza kufuga, Nilianza kufuga ng'ombe moja, huyu nimeshika, anaitwa Shosh. Shosh, I was brought in the farm in 2014, ndio wakati nilianza kufuga. Na kwa sababu nilikuwa na tamaa ya maziwa yenye naweza tumia yangu na niuzie watu. And it has also been part of me. Daily, well, animals are part of me. Ilibidi sasa nianze, nikaanza na huyu moja, slowly nikaenda nikaongeza mpaka wakafika hao watano. Na pia ndama zao, because my aim is daily, huwa ninaziuza hata vile nini stage. Hata saa zingine napeana sana sana males, sishughuliki nazo. Kwa hivyo mkulima ningemshauri achukue ng'ombe ya Friesian kulingana na ile kiwango ya chakula yenye ako nayo. The main determining factor ni chakula, na asiende kuchukua ng'ombe kwa sababu aliona kwa fulani. Anachukua ng'ombe akiwa amejiandaa. Anaweza akapanda chakula kama Napier grass, anapanda Desmodium, anapanda Molato, anapanda Lucerne na anapanda kama Brachiaria. Sasa ukichukua hizo chakula unakuja unazichanganya, upei moja, upei aina moja, unachanganya. And as well as kama hizi zangu sasa, ile kitu ninang'ang'ana nayo sana ni silage. I ever make a silage from the maize. Nafanyanga ground and I also do the surface silage. Kwa hivyo nikikuwa na hizo aina yote ya chakula nikiwawekea kwa feeding trough, the animal will be able to eat a complete diet.
Kuna aina nyingi za ng'ombe wa maziwa ambao hutofautiana kwa sifa kama vile umbo, mahali anapotokea, rangi ya ngozi na pia uzalishaji wa maziwa. Ng'ombe hawa ni kama vile Friesian, Ayrshire, Brown Swiss, Guernsey na Jersey. Bi Zipporah anafuga aina ya Friesian ambayo asilia yake ni Uholanzi na hutambuliwa kwa kuwa na rangi nyeupe na nyeusi na huwa na uzalishaji bora wa maziwa kwa kuzalisha angalau lita 7,800 kwa mwaka. Aina ya Ayrshires nao wanatambulika kwa kuwa ana rangi nyekundu na nyeupe na kwa kuzalisha maziwa yenye mafuta mengi, na hatimaye Jersey wanatambulika kwa kuwa na rangi mtambuka wa nyeusi na kahawia na hutoa kiasi cha lita 5,700 ya maziwa kwa mwaka.
In our farm we have a Jersey, we have the others are Friesians. Na kuna ng'ombe moja local. Wakati tulikuwa tunachagua Jersey, Guernsey sorry, tuliangalia kitu inaitwa butter content ya mafuta. Kuna ile kiwango ya mafuta inakuanga kwa ng'ombe tofauti tofauti. Kwa mfano, in Guernseys and Jerseys we have a very high butter content in comparison with the Friesian. Lakini nayo Friesian nayo unapata inatoa maziwa mengi sana yenye Guernsey ama Jersey iweze produce. Kwa hivyo ndio maana tunakimbilia a Friesian. That's why we have a mixture of them. Unafanya comparison wewe mwenyewe. If I have this one na hii, ni gani inaweza toa mzuri kuliko ingine? Kwa hivyo you have all the breeds with you for your even comparison na hata kufundisha watu wengine pia.
Bei ambayo wakulima hulipwa baada ya kuuza maziwa yao ni motisha muhimu katika uzalishaji endelevu. Kwa hiyo, bei ya maziwa huamua kiwango cha uzalishaji cha wakulima wa kiwango kidogo. Iwapo bei ya maziwa itakuwa chini, gharama ya uzalishaji itakuwa juu na italeta hasara kwa mkulima.
Idadi ya ng'ombe sio shida. Shida ni production ya ng'ombe. Ni mpaka uangalie hii ng'ombe niko nayo inatoa maziwa kiasi gani. Kama ni ng'ombe unaona haitoi maziwa, hiyo unaachana nayo. Unaangalia zile ng'ombe mzuri, na wakati unanunua, uendi kununua ng'ombe hivi hivi. Angalia mtaalamu mwenye anajua maneno ya ng'ombe ndiye akuelekeze kwa ng'ombe mgani mzuri unaweza nunua, mwenye anaweza kukupa manufaa. Ndio mtu akuwe na the lowest cost, inafaa wewe mwenyewe hata kama hauna shamba upande, you just hire a piece of land, upande chakula rather than kununua. And then chakula hizi zingine kama concentrates unaweza tengeneza home based produce, I mean home based dairy feeds. Kwa sababu kama mimi pale niko na mashine yenye huwa naweza kujitengenezea my own concentrates. I just have maize with me. I just have the soya beans with me, but I make them roasted. And then I have the sunflower with me.
And then I have the cotton seed cake with me. Sasa nikisiaga huwa nasiaga ninachanganya. So rather than going kununua hiyo concentrate, I make mine home based, at home based level. Inawezekana kwa sababu you just have a machine that will enable you have that mixture, yani imesiagwa. Unajinunulia hiyo mashine na unaisiaga mwenyewe. Ile mashine unasiagia chakula, ndio hiyo hiyo mashine utatengenezea concentrates. Bora tu ubadilishe kichungi, ni kichungi huwa anabadilisha and it does very well. Alafu sana sana ikuwe ya stima ndio ina nini inakuwa haraka, but in as well mwenye anaishi pahali hakuna stima anaweza tumia the diesel, the generator inafanya tu.
Ng'ombe wa maziwa kama wanyama wengine wa kuchungwa ni vigumu kuwapimia kiasi cha malisho watakayokula na maji isipokuwa kwa vyakula vya kusindika ambavyo huhitaji kutolewa kwa vipimo. Hivyo ni muhimu kuhakikisha kuwa maji na malisho yapo muda wote ng'ombe anapokuwa ndani ya banda.
Unajua ng'ombe wakati imezaa, in the first three lactating months ndio maziwa inakuanga very high. She can go up to 26 liters in a day. So 26 liters unaweza compare, unaweza mpea allowed, huwa nawapea around 50 kilos ama 60 in a day. 50 to 60 kilos in a day. But pia sitakangi kuwafanyia kuwa limit sana kwa sababu saa zingine ukiwapea hawanini sana, but around 50 to 60. Alafu ile kitu unawapea wanakula kabisa ni wanakunywa kabisa ni maji. It should be there na ikue hapo throughout. Si hati inakuwa leo ikunayo kesho hakuna, ni mpaka kuwe na maji. It is there ad libitum, tunasemanga ad libitum. Alafu next ukiangalia pale kuna kasanduku kadogo, that is where we have our minerals. Hapo tunapea ng'ombe minerals, tunawapea ma mineral blocks hapo zote, any supplement tunawekanga kwa hiyo box, na zinajua zinaendanga zinalamba hapo, and even the other one in the other side. Kwa hivyo isipolamba hapa inalamba the other side.
Ukiangalia kuna mtaro hapa, huu ni mkojo wa ng'ombe ambao wako hapa, na huu mtaro unawezesha mkojo kupita na kuingia katika mfumo wa kutengeneza biogas. Na pia mkojo huu unakwenda hadi shambani na kutumika kama mbolea. Kwa hivyo hakikisha ng'ombe wako wanakula vizuri. Na pia hapa pembeni kuna sehemu ambapo ng'ombe hawa wanakunywa maji. Kwa hivyo wakila vizuri, wakunywe maji, utapata uchafu huu ambao utakuja kukusaidia katika shughuli zako. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Usiondoke hapo ulipo.
Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo. Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tumebahatika kama mtende kumea jangwani kukutana na mfugaji wa ng'ombe ambaye ni mfugaji na pia ni mtaalamu wa wanyama. Unafikiria atapata faida gani? Unafikiria atakumbana na changamoto zake vipi? Atatoa suluhu? Endapo una maoni, hisia, mapendekezo ama maswali, ama wewe ni mkulima na unahisi unataka tukutembelee pia, tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya. Nifikie mimi @LabanShaban, Reli Boresha Kilimo.
Biogas ukitaka kutengeneza unachimba shimo kwanza 7 feet deep, wanaikorogea vizuri, and then wakijenga ikifika to the ground level unaitengeneza ina dome shaped. Alafu kuna venye una tap hiyo gas na unakuwa na digester and the main tank, and then kunakuwa na exit ya hiyo waste yenye inatoka. Wakati umeanza initial filling ndio ngumu kwa sababu inataka utengeneze around 10,000 liters ya samadi yenye imekorogwa na maji vizuri, imekorogwa full mixture of cow dung and water, uweke kwa hiyo tank. But once umefill hiyo sasa utakuwa unafanya initial filling, I mean that just the filling ya kawaida unafanya tu mara moja kwa siku, na kama wheelbarrow mbili imetosha kupika. Mimi kila siku nina gasi yangu na tasisumbuki, naenda kujaza na jaza tu na cow dung.
A very good source of energy. And I'm even going to an extent nataka niweke ikuwe na light. So I'll be using that light from the cows rather than paying the light ya stima. 250,000 and above, but it depends with the size that you want. Kuna yenye inaweza enda as far as 500 kama unataka kufanya ya commercial. In as well as we are making it for our usage at home, unaweza pia chukua hiyo gas na uweke na uuzie watu. Or unaifanya piping inaenda kwa majirani na wanakulipa per day.
Mfumo wa biodigester hutumia taka za kikaboni, haswa wanyama, hutengeneza mbolea na gesi asili, kwa kimombo biogas. Uwezo wa kusindika taka katika biodigester unategemea ukubwa wake. Biodigester hutoa biogas na digestate na inaweza kuhifadhiwa na kutumika kama chanzo endelevu cha umeme, kupikia na hata kupasha joto, ile hali digestate ni nyenzo inayobaki baada ya kukamilika kwa mchakato huo na inayo virutubisho kama vile nitrojeni. Wakulima wanaweza kuitumia kurutubisha mazao yao na kuboresha ubora wa udongo.
Management yake ya kila siku ni unafagia hiyo samadi ya ng'ombe, but ikuwe in a very clean environment, haina debris. Unazoa vizuri na unarudi unachukua mpaka mkojo ya ng'ombe unaitap, unaenda naye unaweka kwa digester. Ukishaweka unakoroga kwanza kwa hiyo nini unakoroga kwanza na maji ratio 1:1. Ukiweka wheelbarrow moja ya samadi unaweka wheelbarrow moja ya maji. Kwa hivyo ni kama 20, 40 liters in a day of water. Sasa unakoroga vizuri, na wakati unakoroga unahakikisha ya kwamba umechagua zile vitu kama ni waste ya ng'ombe, ya chakula yenye ng'ombe imeangusha chini, unachukua unaweka kando ndio isizuie gas kutoka. Alafu once umeweka pale, wakati umefunga pahali unapikia. Sasa ama kama unatumia tu unaweza iweka on. You just control the gas just in the normal way unaweza control gas ya kawaida. Na unapika bila stress yeyote. Na bado it is important because ikishatoka pale kwa exhaust yake, hiyo imetoka kwa the main tank now, inaenda direct kwa mandizi. Kwa hivyo hakuna hasara, hakuna kitu yangu yoyote inakuwaga waste ya ng'ombe. Ikitoka kwa biogas inaenda direct kwa farm to the bananas.
Unaposhughulikia takataka, tumia tahadhari zinazofaa kwa kutumia vifaa vya kujikinga ili kuepuka kugusa samadi hii, na ni kwa sababu ya maambukizi yanayoweza kutokana na bakteria waliopo katika uchafu wa wanyama.
Once una spray ng'ombe zako, ukinyunyizia dawa sana sana za kupe, hiyo siku mbili na mpaka uoshe hiyo unit yako, haifai uweke ile samadi kwa biodigester yako, kwa sababu tayari hizo umeleta dawa kwa ile biogas. Utaua utaua the microorganisms zenye ziko pale ndani na dawa. Sasa it is completely bio, kitu natural. Sasa haitaki uweke hiyo dawa. Sasa ile siku umespray, but ukitaka kuwa na result mzuri unakuwa na spray range, unaweka ng'ombe zako pale, una spray tofauti na pahali ng'ombe zinakulia. Usijaribu kuweka ile iko na dawa ndani, ama ukideworm ng'ombe. Hiyo siku umedeworm ng'ombe yako ama umetibu ng'ombe yako, hiyo samadi na hiyo mkojo wa hiyo ng'ombe usiweke, kwa sababu itazuia hata kutoa gasi mzuri. Sasa for 2 days una abandon, usiweke ile kwa biogas. Wakati unatengeneza biogas ni mpaka uhakikishe ya kwamba uko na ng'ombe za kutosha, na hizo ng'ombe zikuwe na ni ng'ombe zenye zinafanywa zero grazing, ziko completely kwa nyumba. Ile samadi wakati unaiokota haitaki mahali kuna uchafu ama mawe, doesn't need any debris. Kwa hivyo inatakikana ni samadi peke yake ndio unachukua ndio unaweka kwa biodigester.
Kiasi cha maziwa anachotoa ng'ombe hutegemea mazingira aliyomo. Kadri ng'ombe wanakaa katika mazingira mazuri zaidi, ndivyo watakavyozalisha maziwa mengi. Ulishaji sahihi huruhusu ng'ombe wako kufanya kazi vizuri. Hakikisha umewapa chakula kizuri na chenye lishe ili wakupatie maziwa mengi.
Ng'ombe so long as umekaa na yeye, ukimzoesha hiyo environment, hata we mwenyewe unasikia hiyo environment pahali umekaa, si unaona hajakusumbua, they become docile naturally, and then you make sure ume wadehorn. Si unaona kuna ng'ombe iko na pembe, you dehorn those animals na unampea chakula ya kutosha. Ng'ombe akishiba ni hivyo, hana maneno. Huyu alikuja kama anaruka ruka hapa, but you see she's now very docile. Hata ungemkaribia wawakuja, haungemkaribia umshike, but you see now she's very docile, very docile.
Ng'ombe wanaweza kuambukizwa na minyoo na wasipotibiwa, ng'ombe huwa na udhaifu na huweza kutoa maziwa kidogo. Bi Zipporah anasisitiza kuwa dawa za minyoo zitatusaidia kuweka mifugo wako na afya na hivyo basi kuwezesha ufugaji wako wa ng'ombe wa maziwa kustawi. Mpango wa ufanisi wa dawa za minyoo pamoja na usimamizi mzuri wa mifugo kwa ujumla utaongeza uzalishaji wa maziwa kwa ng'ombe.
Ng'ombe after every 3 months you deworm your cow, unaipea dawa ya minyoo. Na hii dawa sana sana ikuwe albendazole based. For my case sana sana I use the albendazole based drugs, sana sana Nilzan. And then I also use Endozole. Endozole ni dawa ina controlling flukes, kwa sababu saa zingine huwa naleta waste kama za kills. Unajua kills wanapendwa sana na flukes. So I use the two. I use Endozole and albendazole.
Kupe na mbung'o ni wadudu wanyonyao damu toka katika mwili wa ng'ombe. Kuna njia tofauti za kuweza kupambana na wadudu hawa. Mojawapo ya njia hizo ni ufugaji wa ndani ambao hupunguza uwezekano wa kupe kuwafikia ng'ombe wako. Njia nyingine ni ya kutumia madawa ya aina mbalimbali ambayo hutumika kuua kupe na baadhi yake huweza kuangamiza pia mbung'o.
And then there's something also wakulima hawaangaliangi maneno ya kupe. Kupe ndio huwa inaua ng'ombe. In almost 90% of livestock diseases are tick-borne diseases. Kwa hivyo yule mkulima akiweza kuangamiza kupe, ahakikishe ya kwamba kwa mfano kama hizi ziko ndani, but huwa nazispray 3 times in a week, kwa sababu huwa nahofia za zingine huwa ni completely zero grazed, but in as well ziko completely zero grazed, kunaweza pata kuna panya inakuja na imekuja ndani na kupe. So you make sure hizo after every 3 days you spray the animal.
Chanjo za kuzuia magonjwa ni muhimu sana kwa ng'ombe wa maziwa. Kanuni za uendeshaji wa chanjo dhidi ya maradhi yaambukizayo mifugo hutofautiana kutoka sehemu moja hadi nyingine kufuatana na aina ya magonjwa yanayopatikana katika maeneo hayo. Magonjwa yanayojulikana kuathiri mifugo katika maeneo hayo huweza kuzuiwa kwa kuwachanja ng'ombe hao kila mara kwa chanjo husika. Ni vizuri zaidi kuwasiliana na ofisi ya mifugo au mtaalamu wa mifugo ili kupata habari juu ya chanjo zinazohitajika katika eneo lako pamoja na upatikanaji wa chanjo hizo.
Kuna chanjo huwa inafanywa ya ECF. Kuna chanjo zingine huwa pia tunafanya kama za brucellosis, kwa sababu unaona we have zoonotic diseases. The worst ikiwa ni brucella. So in brucellosis huwa tunapeana chanjo, na kuna chanjo pia tunafanyanga ya anthrax, kuna chanjo pia tunafanyanga ya foot and mouth. That is what we do. Wakati imezaa kama huyu sasa, unaona huyu amesimama hapa kando yangu, nataka kumfanyia drying off. Nataka hiyo maziwa sasa ikauke. Kwa hivyo ninamkama mara moja peke yake. And since ako now 3 months, 4 months pregnant, nataka akifikisha exactly 6, kwa sababu amekuwa mzee ni mwache, but under normal circumstances huwa tunaziachia miezi 2 peke yake na ng'ombe ina calf down. For instance that one, tayari ile tayari nimeifanyia drying off, which means 2 months from now nitakuwa nakamua ile ng'ombe. Nikianza kukamua asubuhi, nitakuwa nakamua asubuhi saa 7 na jioni, 3 times a day for the first 4 lactating months. Nitakamua mara 4. Ikifika mara miezi 4 kuendelea sasa nitakuwa nakamua mara 2. And after 4 months I expect that animal to be on heat once more. Ikishakuwa on heat, I just serve the animal and I continue milking. Auachi kukamua kama hizi ng'ombe zingine za kienyeji eti imeshika mimba sasa sikamui. Wewe unaendelea mpaka ifike miezi 8 Miezi 7 unaiachia mwezi wa 8 na wa 9 and then ina calf down. Ndio sasa itaweza kusupplement zile minerals nyingi ume drain wakati unakamua.
Kupandikiza mbegu kwa njia ya kitaalamu kwa ng'ombe ama ukipenda artificial insemination inaonekana kuwa jambo la kawaida miongoni mwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, kwani hauhitaji kufuga fahali na pia inasaidia kupunguza magonjwa ya zinaa miongoni mwa ng'ombe. Faida za kutumia artificial insemination ni pamoja na gharama yake ya chini na urahisi ikilinganishwa na kudumisha fahali, uwezo wa kuchagua kutoka kwa idadi kubwa ya ng'ombe, kuondoa magonjwa katika tasnia ya maziwa, uboreshaji wa maumbile na ustawi wa wanyama.
Well, AI kuna watu wanakujanga wana the inseminators. Whenever the animal is on heat, unamuita anakuja na inseminate ng'ombe kwa unit. Wewe sasa ndio itategemea unataka breed gani ndio upewe. Kwa mfano kama huyu, unajua saa hii amebeba, kuna zenye zinakuanga local na export. Kama huyu sasa amebeba export, huyu beba pia amebeba sorry, an import, sorry, it is imported. Na kuna zile semen tunapata zinakuwa tunazitanga local and imports. Sasa kuna zenye zinapatikana local within our country Kenya, na kuna zingine zinatokanga nje, out of this country. Kwa mfano when we come to the imported semen, anachukua from 4,000 to 3,500 and to 4,000. But with the local ones anaweza kuwekea hata na 2,000 ama 1,500. But in as long as mtu pia unaweza kuwa unataka ng'ombe na hauna uwezo, unaweza chukua kama ile ng'ombe unaona pale katikati and then you just improve that animal, unaipea breed ingine ya ng'ombe na itaweza kubeba na izae ile ndama. Kama uko na ng'ombe Aboran, inaweza kubebea Jersey vizuri sana ama Guernsey vizuri sana. And from that Guernsey, wakati ikikuwa msichana, ukiipea Friesian, itaweza kubeba now because it is an improved breed.
Kama mzalishaji wa maziwa, unaweza kuongeza thamani ya ziada kwa maziwa yako kwa usindikaji na uuzaji bidhaa zako mwenyewe kama vile maziwa ya chupa, mtindi ama ukipenda yogurt, ice cream au siagi. Wataalamu wa Mkulima Young ni timu ya wataalamu wa kidijitali ambao wanaelewa muktadha wa kujenga soko kubwa la wakulima mtandaoni barani Afrika. Mkulima Young imetengenezwa na mkulima kwa wakulima.
Soko huwa tunauza locally, tunaitanga black market, na wakati maziwa iko tunapelekanga daily hapa town, kuna daily, kuna the Bodo dailies tunawapelekeanga maziwa, ila saa zingine inaenda inakaa pesa haijatoka. So mi nataka tu in future nije nifanye value addition of my own milk in this farm. I do value addition. Sasa unauza hizo maziwa, maziwa mala, lala, yogurt, all those products, butter, ghee. Sasa hizo ndio nataka nifanyie hiyo maziwa value addition. Mimi to this level bado sijaweza kunini juu bado sijafanya value addition ya maziwa, but in future I want to do value addition in this farm. Nifanye sasa niuze badala ya kuuza milk, because ukiuza maziwa raw inakuwa ni a little bit cheap, but ukifanya value addition unapata kayogati kadogo it's now 50 shillings, that is around 250 mils, whereas a liter is 70 shillings. So sasa unapata ukifanyia value addition you'll be having higher income rather than the raw milk.
Dhana ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na kilimo biashara bado haijatolewa kikamilifu kwa vijana wengi nchini Kenya. Serikali inapaswa kutia mkazo swala la kutoa mafunzo ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na mbinu za kudhibiti magonjwa kwa wakulima wadogo kwa uzalishaji bora wa maziwa. Tunafunga kweli na tumejifunza mambo mengi sana. Ni vyema uwe na maono katika kilimo biashara. Zipporah amesema siku zijazo ataongeza thamani kwa maziwa ambayo anapata hapa. Pia wewe jipange katika kilimo biashara yako. Hadi siku nyingine, Mola Moliwa akiridhia, tutakutana kwa mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa nahodha wako Laban Shaban. Wassalam.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa Taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.